Bwana, tuko Uncles hapa na tuko na Nice Wise. Kumbuke kwamba leo bwana DJ Daddy na jambo lake humu ndani na watu wake pia, na miongoni mwa watu ambao wamekuja kusupport mchongo huo pia ni Nice Wise. Tuzungumze naye maili matatu hapa, atuambie kuhusiana na project zake pamoja na aliyekuja kumsupport DJ Daddy. Inakuwaje mzee wangu?
Unyama unyama sana.
Uko vizuri kaka?
Kama kawa, kama kawa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Siku hizi umekuwa kimya kimya sana Nice Wise, unashinda sana Kenya.
Hapana, sio kweli. Michongo pia imekuwa mingi, si unajua michongo ile ya chini ya ramani. Yeah.
Okay.
Yeah, kwenye majengo sisi ndo wachora ramani. Kwa hiyo, yeah, I think soon pia itaanza kuonekana upya na kuna projects nyingi zinakuja na vitu vingi vinakuja.
Sawa sawa.
Ndio maana bado tumetulia.
Okay, tuanze na DJ Daddy alafu tuje na mabala yako. Kwa nini umeamua kuja kumsupport DJ Daddy ikiwa yeye ndiye DJ na dancer na wewe ni content creator? Sijui mna mashup gani?
Daddy ni ukiacha kuwa kama kaka, pia ni msanii, pia ni mwanasanaa. So kumsupport is a good thing, ukiacha kama familia, he's ni part ya familia. Pia I think he's a good musician, anakuja vizuri. So kama blaza, kama pia kwenye upande wa tasnia, kushow love na kusupport kama kawaida tuna show love na kusupport.
Sawa sawa.
Yeah.
Siku hizi sikuoni sana ukifanya content na kwa TikTok ulikuwa namba moja kabisa, hiyo haipingiki. Sasa hivi kwa namna kama umekuwa huna userious ule kama kipindi kile, sijajua kuna jambo gani au mafanikio yamekufanya sasa hivi utulie na kula mafao yako.
Yeah, true. Hapana, siwezi kasema nakula mafao ila kuna vitu vikubwa vinakuja. Plus kwa upande wa content creation kwa Tanzania na the way my ideology na vile nimesafiri safiri na nimekutana na content creator tofauti tofauti, I think kuna vitu vikubwa ambavyo vitakuja ambavyo vitakuwa ni tofauti na content creators wa sasa hivi. Unajua wengi, most of them wanafanya tu for the love kwa sababu maybe hawapati pay na nini, lakini sisi tunapata pay na we have been there, so we know the drill, we know kila kitu kinachoendelea in and out. Yeah, kwa hiyo siona kama nimetulia, sijatulia kiivo na chola na pia nimewapa nafasi kidogo content creators wapya ambao wanakuja.
Okay.
It's their time, hata kama wanafanya for free, wanafanya bure nini, think itafika pia muda wao pia nao watalipwa na watapata hizo brands za kufanya nazo kazi na watasafiri, tutakutana na content creators wengine ambao ni international na vitu kama hivyo. So yeah.
Wanashangaza wanavyoniambia wanafanya hawalipwi, wakati nikiangalia sasa hivi wasanii wengi wanaotumia content creator. Hata juzi tu hapa nimeona Mario anaenda kuwatembelea baadhi ya content creator wanacheza game na nini, kwamba ndo hawalipi
Honestly speaking, ukweli kabisa, hawalipi mwanangu.
eh?
Hawalipi. Hawalipi. Ukweli ni kwamba hawalipi. Sawa.
Kwa bure,
Most of the content creators na comedians na wanapata pesa kwenye michongo yao. Michongo yao ambayo wanaifanya. Lakini just kusupport msanii ni for the love kwa sababu ni familia pia. Msanii kama anavyokupush, kukupa endorsement na ile awareness na nini kwamba kidogo upo naye nini, highlights zile same as na wewe pia unamtumia yeye na yeye anakutumia wewe. Kwa hiyo I don't think kwenye payment sidhani aje TikTok aje content creators aonyeshe hela kwamba bana mimi hapa ukiacha kutunzwa labda na kutunzwa labda kwenye harusi ama kutunzwa kwenye birthday nimelipwa kiasi kadhaa, milioni kadhaa, nifanye jambo la msanii fulani liende. Hapana. And hivyo, lakini kwa sababu pia ni familia, tuna show love pia, show love pia sio mbaya kwa sababu pia tunatumia nyimbo zao kwenda mjini kutrend na vitu kama hivyo. So it's a win-win. Sisemei kwamba it's not a win, it's a win-win both kwa content creators ama comedians na pia kwa wasanii wenyewe. Yes.
sio kwa faida, ila mnafanya.
Sio kwa faida ila tunafanya kwa kusapotiana as familia.
Okay.
Yeah.
Nice, nikupongeze kama alivyozungumza mwenzangu Mameni hapa, nikupe shout out miongoni mwa Watanzania ambao TikTok umefanya watu wakaipenda na wakaweza kuanza kuifanya vijana wengi. Na kitu ambacho watu wanazungumza wanasema kwamba TikToker wengi wa sasa hivi wanafanya kile ambacho kimefanyika way back, hawabadiliki. Tatizo liko wapi sasa?
Sidhani kama hiyo ni kweli sana kwa sababu nimeona sura mpya, naona sura mpya nyingi, nyingi sana. Nyingi sana. Most like I think hata 80% ambao nimewashauri naona wanadili na vitu ambavyo nimewashauri. Kwa hiyo naona vipaji vingi, naona utofauti. Naona watu wanajaribu kufanya content zaidi ambazo zina maudhui ya kutokuwa na sauti Ambazo zinatufanya, zinatupeleka mjini, zinatupa pia awareness. Kuna kina Zero Brainer wanachukua matuzo na vitu kama hivyo.
Ndio.
They are doing something different, ndio maana pia tunajaribu kuonekana. Tulikuwa hatuna niche. Sidhani kwa ma TikTokers, I think hii kitu hawaijui, nakupa hiyo kitu kwamba tulikuwa hatuna niche ya Tanzania TikTok. Ulikuwa ukisearch hamna kitu kama hicho. Lakini sasa hivi hadi TikTok wenyewe wanakupushia notification, wanakupa Tanzania TikTok, ukiacha na kubaniwa nini na kufungiwa fungiwa nini mpaka ma VPN manini ndo tutumie, lakini ina maana TikTok tayari wamesha tutambua. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu ma content creators wanakuja tofauti. Kuna wa madogo wanafanya content za kuchekesha, same time kama kuigiza, which is good. Umeona? Hawana followers ila wana engagement. Elewa hiyo tofauti. Kuna kitu, kuna followers, unaweza kuwa na numbers ya followers lakini engagement ikawa imeshuka. Engagement unapanda kushuka, lakini wao hawana followers lakini wana engagement na wako wengi sana, especially on Instagram. They are doing very good. Wanajaribu kupeleka maudhui ya kimtandao na kufikisha ujumbe fulani. Japokuwa kuna kaubano bano, kuna ubanano, lakini wanajaribu pia kufikisha maudhui. So they are doing good. Kwa hiyo sidhani
Sasa
Wanasema ukimwona TikTok amekomaa sana kule, wengi wao unakuta ni kwa sababu wanatafuta madem tu. Ile perception hiyo kwa watu kwenye jamii imejengwa sana. Nadhani kwa sababu gani?
Mademu ukisema neno maana kwa wanaume. Sasa
Tuanze kwanza kwa men kwanza, yes.
okay, kwa wanaume obviously, yani hiyo mademu ni muhimu, ni lazima. Ma TikTok, kuna TikTok ambaye atafuti mademu, unatafuta mademu na ni kazi yako. Lakini nachoka mimi. Yeah, sidhani kwa sasa hivi. Kwa zamani naweza nikasema kweli walikuwa wanatafuta mademu. Kwa sasa hivi, trust me, kwa sasa hivi comedians na ma TikTokers wengi wanajaribu pia kuingia kwenye YouTube.
Hasa nani kwa mfano?
Wameona YouTube nini, TikTok ina hela, wanaona kuna hela sana. Kwa wanajaribu kudili humo. For mfano, sawa, mfano nikupe labda zamani kulikuwa na walamba lips sana wengi, lakini sasa hivi walamba lips wamepungua. Sasa hivi kuna hadi wakina King Pussy huko wamekomaa na TikTok, wamekomaa na YouTube. Mtu anakula vumbi, anakula masizi. Sidhani kama huyo mtu anakula masizi anatafuta mademu. Huyu ameshajua anataka nini, anataka nini, na they are doing the best na they are doing good.
Yeah, sure. Yeah.
Yaani wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, mpunga kwanza mademu hapo tu utakutana nao.
Ndio.
Hivi mlimalizana vyema na bibi Fibi eh?
Mrs Energy tulimalizana vema. I don't know siku hizi anafanya nini kwa sababu pia tulianza wote mziki, lakini naye siku hizi naona simsikii. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia sana kwa upande wake kwa sababu naona kama amepotea fulani hivi.
Shafeli.
Yeah, hajafail. Siwezi kusema amefail, hiyo ni nataka nigombanishe. Lakini bwana Cheusi amepotea.
Eh bwana.
Yeah.
Amerudi na kama style ya udj, vipi unaiona hiyo njia labda?
Hiyo njia ya DJ sijaiona. Ajitahidi kupush zaidi, tutamsupport, lakini kwenye mambo ya DJ hapana.
Tiana. Sawa sawa.
Hapana, sijaiona.
Kwa nini?
Okay. Eh? Kwa nini?
Kwa nini labda kwenye DJ umuoni labda?
Me I think kwa female DJ ile kuna ile top list ya top A list, alafu kuna ile top B list. Top B list naona kina Baby Drama, kina nani, wao tuna stick nao wao, lakini kwa yeye sidhani yeye labda top F. Sasa bado sasa I think labda tumpe mwaka huu hapa apush zaidi. DJ unahitaji consistency na nini na pia uchanganye changanye, unaona? Unaona bwana kama kina DJ Daddy hawa wanaimba kidogo nao na ma DJ na nini, wana dance kidogo. So I don't know, labda maybe Mrs Energy anaona kwamba kwa sababu anajua kucheza na wengi ambao ndio wanakuwa ma DJ wanacheza, basi anaona kwamba atapita humo, lakini I don't think so.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Hivi ni kweli kwamba wanawake TikTok ndo wanapata fedha nyingi sana kwa sababu ya pia kupata fedha za watu wa nje, kuhongwa, vitu kama hivyo.
Na hela nyingi, yes.
Pengine ndo maana kama vile mfano Bibi Tida anavodansi na nini, amenunua magari nasikia, ana nyumba anajenga sijui.
We.
Kwa hiyo kumbe wanawake kule ndo wanaingiza fedha nyingi sana.
Yeah, kwa wanawake na wanaume, yeah, I think wanaongoza ukiacha hao wote wakina Pipitida na nini. Kwa TikTok ambaye I think sasa hivi anaongoza kwa hela, wakamsearch, anaitwa Pearlizi. Pearlizi waga anafanya live zake za tap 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 tap, follow you, follow you, follow you, follow you. Huyu dada, ile mama inaingiza hela sana I think kwa sasa hivi kwa kucount TikTok.
Eh bwana.
Lakini kwa madanga nini ya WhatsApp huku na nini huko, kwa sababu tumeona TikTok, I think wakina Pipitida wanafanya vizuri sana. Shout out kwenu, mikono nanyoosha juu kwa sababu Iko vizuri sana. Mpaka kina Jenemena huko, kina Jenemena, si Jenemena wanatutambua sababu akina Pipitida na kina Viviroma, basi da oya. Kateni viuno hivyo, nyoa ngoni mpaka tujue mbavu zenu.
Si ndio sasa? Unajua kwa sababu uko kwa muda mrefu TikTok na hawa watu wameanza pia, nasema waanza nao ama walikuja kipindi kile kile. So wameendelea kufanya pia. Best King na Kawina, ukiambiwa uchague mmoja wapo, nani bora kwa sasa hivi, utamweka nani?
Yeah. Yeah. Best King na Kawina. Sitaki kuweka upande sana kwa sababu wote ni familia.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi unajua mimi nimeanza TikTok muda. I think hata wote wamenikuta mimi and they know what I'm
Yeah.
Sahihi.
doing and they know what I did na wanajua mchango wangu kwa account zao na kwao.
Yeah.
Kwa technical, Best King is the best kwa sasa hivi.
Yeah.
Yeah, Best King is the best. Ukiacha vitu vingine, Kawina pia anafuata. Yeah, bado yumo, hajataka ku give up ama nini, bado yumo anafanya content na anafanya vizuri sana, anafanya biashara zake, he's doing the best. Lakini kwa consistency bana, Best King yuko poa sana, amesimama.
Wapo kwa ufupi, yani unashauri kwamba Kawina akisimamishwa na Best King, bora Kawina aendelee tuna uchoraji, amwache Best King aendelee na content.
Sidhani kwa Tanzania, kwa sasa hivi kwa Tanzania, sitaki kumsifia Best King, mimi sina upande as nimesema kwa sababu wote ni familia, lakini kwa Tanzania sidhani kama kuna content creator ambaye anamfikia Best King. Ni vile Best King tu kwa sasa hivi amepotea kidogo, consistency ameipunguza, lakini kwa content creator sidhani kama kuna content creator ambaye anamfikia Best King kwa sasa hivi, unless labda tu kwa kusemea technical, kwa sababu
Hata kiredio?
kiredio hapana. Unajua kuna vlogs na content creation. You get it? Content creation Best King ana fit. Unaelewa? But kwa kiredio sijajua kama hajajitambua bado, but kwa vitu anavyofanya I think he knows what he's doing. Lakini yule he could have been the best, angekuwa the best YouTuber wa Tanzania ambaye hakuna mtu ambaye anamfikia kwa sasa hivi. Kwa angefanya vlogs, angefanya lives na angekuwa YouTuber mzuri sana sana. Lakini kwenye mambo ya content huku ni nini, zile za script, zile za kufanya sio na kupigia simu, hapana, asingekuwa huko. Lakini I think anajichelewesha tu, lakini nani kiredio kashavuka.
Anajichelewesha.
Kiredio ameshavuka. Kiredio ni one of the iconics ambao walikuwa consistent na appearance na unaweza ukamweka kokote. Best King is the best. Ana fit kwenye dancing, ana fit kwenye muonekano wa mavazi, ana fit kwenye matangazo, ana fit kwenye creativities ambazo zinaenda na trending ya worldwide. Trending, tumeona trending amefanya trending ya ile raw, amefanya trending tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Utaniambia Kiredio amefanya trending ya raw? Kiredio atakwambia hiyo no, leo nimeamka asubuhi hapa, so naenda nini na milioni 2 naenda kuigawa Mlimani City. Hizo ni vlogs za YouTube. Those are not content creation, I would say. Content creation goes with the trend. Inategemea unataka na niche gani. Je, niche ya makeup, niche ya mavazi, niche ya mziki, niche ya kucheza. Hizo ndo niche ambazo zipo. Niche ya mpira, unaelewa? Yes. Angeendelea hivyo hivyo Best King, I think ningemuona pia angeingizwa kwenye tuzo maybe za fashion na nini. Yes, lakini naona sasa hivi kama nilivyosema amepoteza niche, amepoteza consistency.
Yani ameendekeza ulezi.
Ameendekeza ulezi na kutoboa.
Watoto wawili.
Na watoto wawili hatuwezi kumlaumu kwa sababu kijana na familia, hongera sana.
Ashakuwa faza.
Yes. Yeah, lakini pia narudi kwa Kiredio, aendelee. Mimi namuonea mbali, namuonea kuwa vlogger, namuonea kuwa YouTuber, namuonea na wale wa Nigeria ambao wanafanya streamers, mnaelewa, wanafanya contents ambazo wanafanya yeye somehow, lakini pia they are doing streaming. Like I'm sure kwa good network na nini nini na equipment, maybe he could have, anangeweza kuzunguka around na as content anafanya, lakini akawa same time ana stream kwa sababu amefika huko, ana engagement ana nini.
Sawa.
Yule ni legend wa content kiredio.
Bana.
Yes.
Bana hizi
Mimi nafikiri nice sisi tukamaliza show ndani.
Tumeongea sana, tukamalize show, tumwangalie Dadi anafanya nini. Kama kawaida tulivyosema, hatusupport wasanii wa zamani, tunasupport wasanii wapya. Kwa hiyo jamani, na mimi mnisupportini jamani, mumsupport DJ Daddy.
shukrani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.